Rejea tena mtazamaji, na hii ni Morning Launch. Kama ndo kwanza unaungana na sisi, tumeshazitazama zile habari kubwa za Afrika, na kwa sasa hivi niko na mgeni wangu hapa studio ambaye tunaenda kuzungumza masuala mazima ya afya ya kinywa, na kama nilivyokuambia huyu ni Dr. Daudi Mburuge. Ataenda kujitambulisha kwa kina zaidi tukamfahamu kwa undani na kuweza kuzungumza yale yote ambayo tumeweza kuwa nayo kwa siku nzima ya leo. Dokta, habari za asubuhi?
Salama salama salama.
Mambo yako vizuri?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu sana ndani ya studio za iaamediatz.
Asante sana, nashukuru kuwepo hapa.
Najua wewe sio mgeni sana kwa sababu tumekutana mara kadhaa, si ndio?
Yes.
Mambo yanaendaje?
Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu anatupambania.
Kabisa. Tuko hapa tunaenda kuzungumzia masuala mazima ya afya ya kinywa, na najua kama tusingekuwa tunafahamu kwamba kinywa ni kitu cha muhimu kukisafisha na nini, hata mimi na wewe tusingekuwa tunazungumza sasa hivi. Kwa sababu naamini mambo kama haya huwa ni ya muhimu sana kwa sisi binadamu ambao kila siku tunakuwa tunazungumza, lakini pia tunakuwa tunatumia vitu tofauti tofauti ambavyo vinaingia kinywani pia.
Ndio.
Ungejitambulisha mwenyewe pia kwa undani zaidi, utuambie unatokea wapi, alafu tuanze kulizungumza lile ambalo tuko nalo kwa siku nzima leo.
Sawa sawa. Mi naitwa Daudi Mburuge, ni daktari wa kinywa na meno. Natokea kliniki ya meno naitwa Delight Dental Clinic, iko hapa Njiro Arusha. Ya, tunatoa matibabu yote yanayohusu kinywa na meno. Kwa kuanzia harufu mbaya mdomoni, meno kuoza, mpangilio wa meno, kupandikiza meno, meno bandia kwa design zote tunafanya hapo.
Okay, sawa sawa. Kwa wale ambao wanataka meno bandia pia Delight pale ni safi kabisa, wanaweza kupata huduma kwa urahisi sana.
Ya, yani yoyote yule ambaye ana shida ya mdomoni tunaweza kumsaidia.
Watu mliosoma masuala ya afya ya kinywa huwa mnachukua muda mrefu kidogo kuhakikisha kwamba mnakijua, kwa sababu kinywa unajua ni kitu kikubwa na kina vitu vingi sana, na ni kitu ambacho pia ukimuelekeza mtu ili aweze kukiweka katika mazingira safi, maanake inabidi wewe umejua vitu vingi sana. Sijui kama niko sahihi.
Ya, ni muhimu sana, ni muhimu sana kufahamu, na sijawahi kuuliza swali kama hilo.
Imekuwa ni swali jipya kidogo.
Yes, kwa sababu kuna namna fulani hivi watu wana mtazamo kuhusu hilo. Wasijue kwamba inachukua muda wa kutosha.
Yeah.
Okay, inachukua muda wa kutosha. Una miaka 5 ya yes, daktari una miaka 5, una mwaka mzima wa internship.
Sababu udaktari ni miaka 5. Unasoma miaka 5, alafu kuna mwaka mmoja huwa mnaongeza tena, si ndio?
So it takes time.
Kwa hiyo ni miaka 6. Kwa mtu ambaye anasoma bachelor degree ya kawaida, maana yake ni miaka yake 3, anaongeza mingine 3 tena.
It takes time.
Kwa hiyo it's like nyewe mnakuwa kama mna double.
Ni kabla atakuwa na masters au PhD una sahihi.
Na masters au PhD. Sawa dokta, tupitishe kidogo kwenye afya ya kinywa kwa ujumla ni nini, ili mtu pia ambaye anatutazama aweze kuelewa kile kitu ambacho tunakizungumza kwa siku nzima leo.
Sawa sawa. Labda tu kwa wale watazamaji wetu, hakuna binadamu anayeweza kuishi kama ana mdomo.
Kabisa.
Okay. Haiwezekani kabisa kuwa na maisha bila kuwa na mdomo. Kwa hivyo ni kiungo cha muhimu sana kwenye maisha yetu. Okay. Lakini kwa kadri ambavyo binadamu wamezidi kuendelea, mionekano yao imekuwa ya maana zaidi kuliko huko nyuma. Okay. Kwa hivyo mdomo unachukua sehemu kubwa sana ya muonekano wako ulionao. Kwa kama ni mtu ambaye unapenda namna unavyoonekana, tunza sana meno yako, tunza sana kinywa chako, kwa sababu yes, kwa sababu ndio sehemu ambayo itakupatia mafanikio maishani.
Meno ni kitu, kinywa ni kitu cha muhimu kutunza.
Fikiria kwa mfano umeitwa kazi yako, umepewa hata kama ni ya kupendelewa, umepewa kazi, unafika pale unatabasamu, mtu anaona meno yako alafu anaona damu zinatoka kwenye fizi. Wewe kazi ushakosa.
Kazi umeshakosa, maana yake unaonekana ni mtu ambaye sio msafi, na kinywa pia kinakuaibisha kwa sababu unaweza ukasmile anytime.
Ushakosa. Ushakosa. Yeah. Kwa mfano labda unafika unataka mtu kwa ajili ya reception. Wamekuona picha yako kwenye passport size, wasema huyu atatufaa hapa reception.
Yuko vizuri.
Unafika pale unafungua meno hayana ushirikiano. So umeona?
Ushakosa kazi.
Kwa ni sehemu ambayo kwa kweli inaweza kukusaidia sana kufungua vitu kwenye maisha yako. Sio sehemu ambayo mtu anaweza kuibeza. Na hii inaongea kwenye mambo tu ya uhusiano na watu wengine. Umepata mchumba, umefika pale unafungua tu mdomo wako. Hey!
Hatufai huyo.
Atakwambia subiri nakuja.
Na nakwambia subiri nakuja.
Nakwambia subiri nakuja. Anakuacha hapo, anaendelea shughuli zake. Kwa hivyo kwenye mahusiano unaona, kwenye mafanikio unaona namna hiyo, lakini kwenye afya mdomoni ndio mahali ambapo panaamua vile ulivyo. Yaani vile ulivyo ni kwa sababu ya mdomo wako ulivyo na uwezo wake wa kutafuna. Okay? Unapokuwa na kinywa ambacho hakina afya nzuri, hutaweza kula chakula unachokihitaji kwa wakati. Kuna watu nilikuwa namchekesha wenzako the other time, kuna watu wanaenda analipia kabisa, anaenda analipa kwenye sherehe, alafu wakati wa chakula kikianza Meno yake hana uhakika na meno yake atafanyaje. Kwa anasema jamani, ngoja niwahi nyumbani, unajua anaondoka kwa sababu anajua akila hapo hana uhakika mdomo utamfanyia jambo gani. Umeelewa?
Unaweza kuanza kutoa harufu labda, maumivu.
Sio harufu, maumivu.
Ah, okay.
Yes, anajua akitafuna hapa atatia aibu kwa hao watu ambao walio nao hapa. Kwa hiyo meno ni kiungo cha muhimu sana kwenye afya zetu. Lakini pia mdomoni ndiko ambako chakula huanza kumeng'enywa.
Yeah.
Wale ambao hawawezi kupona chakula chao vizuri wanapata shida pia tumboni. Umeng'enyaji wa chakula unakuwa sio murwa kama ambavyo ungeweza kuwa. Lakini pia meno kama tulivyosema hapo awali, yana contribute kwenye mawasiliano. Wanasema sisi ndio viumbe pekee ambao tukifurahi tunaonyesha meno.
Ya, kabisa.
Wengine wote wakikasirika akionyesha meno na unajua ho, hapa mambo hayako sawa sawa.
Wengine wakikasirika mambo yashaharibika.
Lakini huu urefu wa uso unaouona huu ni kwa sababu ya meno ulionayo.
Kumbe meno yanachangia urefu wako wa uso pia.
Yaani urefu wa uso ulionao ni kwa sababu ya meno yaliyoko mdomoni. Meno yakitoka huo uso una collapse.
Ah, okay.
Unaelewa? Kwa hiyo utaanza kuona wale ambao wamewahi kuona wasio na meno mnafahamu. Yuko vile kwa sababu ya hivyo.
Yeah.
Lakini pia inapotokea umepoteza meno yako, okay? Pale sehemu ambapo meno yametoka, ule mfupa huanza kusinyaa. Wale ambao wametoa meno muda mrefu mnafahamu. Panaanza kusinyaa. Pakianza kusinyaa, ile misuli ambayo imeshika pale na yenyewe inaanza kuwa disoriented, inaanza kwenda sehemu tofauti.
Okay.
Kwa hiyo unaanza kupata makunyanzi usoni, sio kwa sababu umekuwa na umri mkubwa sana, ni kwa sababu tu mifupa yako ya usoni ya especially ya taya imeanza kufanyaje? Imeanza kusinyaa.
Okay.
Okay. Kwa hivyo afya ya kinywa na meno ni ya muhimu sana kwenye maisha yetu.
Kabisa.
Sana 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 sana. Kuna study ambazo zimefanyika zinaonyesha watoto wanakosa kwenda shuleni kwa muda mrefu kwa sababu ya maumivu ya meno.
Maumivu ya meno.
Lakini pia makazini watu wanashindwa kwenda kila siku, mtu anaruhusa hii, anaruhusa ile, anaruhusa ile, mpaka watu wengine asemi anaruhusa kwa sababu gani? Kwa sababu tu anakwenda kuhudumia meno yake.
Meno yanasumbua. Dokta, tuanzie kwenye swala zima la kupiga mswaki. Watu tunajua huwa tunapiga tu mswaki labda tukiamka asubuhi, ukienda kazini unakunywa chai, unakula chakula cha mchana, unakuja kula chakula cha jioni. Ungetupitisha kidogo ili kinywa kiweze kuwa strong au kiweze kuwa sawa.
Ndio.
Mtu anatakiwa aswaki mara ngapi kwa siku?
Yeah, usafi wa kinywa ni mojawapo ya vitu muhimu sana kwenye afya ya kinywa na meno. Okay. Kama kuna kitu mtu anaweza akajifunza kwa uzuri kikamsaidia kwenye maisha yake ni usafi wa kinywa na meno. Tunashauri mtu aweze kusafisha meno yake walau mara mbili kwa siku.
Mara mbili.
Yes, mara mbili kwa siku. Usafishe, nimesema walau mara
Walau kumbe inaweza ikawa hata zaidi ya mara mbili, mara mara tatu mpaka nne.
walau mara mbili kwa siku. Na ni muhimu sana kusafisha asubuhi, lakini pia usiku kabla ya kwenda kulala. Okay? Unaweza kukosa asubuhi, lakini usiku kabla ya kwenda kulala ni jambo la muhimu sana usafishe meno yako.
Kwa hiyo bora usisafishe asubuhi ukiamka, lakini usafishe usiku ukiwa umeenda kulala.
Yaani usiku ni lazima. Usiku ni lazima usafishe meno yako. Na ni kitu cha mwisho unachofanya wakati unakwenda kulala. Kwa hivyo utasafisha asubuhi, alafu utasafisha usiku kabla ya kwenda kulala. Sasa unahitaji vitu gani ili uweze kusafisha kinywa chako vizuri? Ili uweze kusafisha kinywa chako vizuri, unahitaji kuwa na mswaki. Okay? Na nitataja sifa za mswaki hapa. Mara nyingi tunakosea sana.
Kumbe kuna sifa za mswaki ambazo tunatakiwa tuutumie pia.
Yes, tunakosea sana. Okay? Mswaki ambao unapaswa kuutumia unapaswa kuwa mswaki mlaini. Okay? Ile miswaki imeandikwa, bahati mbaya huwa tupate wakati wa kusoma. Ile miswaki ina grade. Okay? Kwa kuna mswaki ambao ni mgumu, tunaona kwa sababu mingi inatoka nje ya nchi imeandikwa hard. Sawa eh? Kwa ni mswaki mgumu, kuna mswaki wa kati imeandikwa medium. Sawa? Alafu kuna soft. Sasa tunashauri uchukue soft. Okay? Na ikiwa kwenye mazingira yako labda unashindwa kupata hiyo soft, basi pata hata nani, chukua hata medium huo katikati.
Medium katikati.
Sawa eh? Na huo mswaki nimesema unapaswa kuwa mlaini. Hata ukishika brush zake ni laini kabisa kabisa. Najua wengine huwa tunakwenda kwa mangi, unaambia si naomba mswaki. Huo atakaokupa mangi huo unachukua, alafu unafanya fanya namna hii.
Kwa lazima ukague uangalie.
Anafanya namna hii, unakiona kama mlaini mlaini, anasema usinipe, unipe mwingine. Anataka ule mgumu kabisa kama brush la ku mgumu ni mbaya.
Kumbe mgumu ndo mbaya.
Na nitataja hapo mbele kwa nini huo mswaki mgumu ni mbaya. Lakini jambo la pili, huo mswaki unapata kuna sehemu ambayo mtu anaweza ukashika, mtu mzima ukashika, kama ni mtu mzima unasafisha, hakikisha una mswaki ambao unaweza ukaushika. Iko mswaki wa watoto na mswaki wa watu wazima. Usijaribiwe kutumia mswaki wa watoto.
Okay? Wakati mwingine mtu kwa sababu ya mswaki wake labda umeharibika au umetumbukia chooni, na kuna mswaki wa mtoto hapo hajatumia, au anaamua tu anachukua mswaki wa mtoto anasafisha. Unaweza ukashangaa anadumu na huo mswaki mpaka utakapoisha ndio anunue tena mswaki mwingine. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unakuwa na mswaki ambao unaweza kushikika lakini unafanana na umri wako. Kitu cha tatu, huo mswaki unapaswa kuwa na kichwa kidogo. Usichukue ni mswaki ambao lina kichwa kirefu sana. Okay? Chukua mswaki wa kadri ambao unaona unatosha. Kwa mimi hapa naweza kukadiria kama sehemu yangu ya kwanza hii ya kidole. Hii ni kubwa kabisa, yani kubwa kabisa.
Inatosha tuseme ya kwanza ya kidole.
Lakini inaweza kuwa ndogo zaidi ya hapo. Lakini pia miswaki iko na shepu mbalimbali. Sasa kwa sababu kila mtu anafahamu jinsi mdomo wake na meno yake alivyokaa, pata mswaki unaokidhi mahitaji yako. Kuna ambao imepinda hivi, imepinda hivi, kuna shape tofauti tofauti za miswaki. Hii imepinda hivi. Kwa kulingana na namna ambavyo unaona unapata ugumu wa kusafisha mahali fulani kwenye meno yako, au namna ambavyo daktari atakushauri, pata mswaki ambao unaweza kukidhi hayo mahitaji.
Okay.
Kwa mswaki, ukiwa na mswaki walau unaweza ukaanza kufanya usafi kwa vizuri. Jambo la pili, unapaswa kuwa na dawa ya meno. Sawa. Dawa ya meno tunashauri upate dawa ya meno yenye madini ya fluoride.
Madini ya fluoride. Na kwenye issue ya dawa ya meno watu wengi huwa wanakuja, wengine wanasema labda tofauti na zile ambazo tunazitumia za kawaida, na kuna zile dawa ambazo zinatengenezwa, wanasema kuna watu wanazisifia, wanasema hizi ndo nzuri kwa ajili ya kuswakia kwa sababu sio ina vitu vingi ambavyo vinakuwa vimetengeneza ile dawa.
Sawa eh?
Lakini kuna hizi nyingine wanasema huwa zina chemical nyingi, kwa sababu kuna dawa ukiitumia unaona kabisa ina ukali sana mdomoni. Zilizopoa sana au hizi kali ndo zinaweza zikawa zinasaidia according to vile vitu ambavyo vinapatikana, au ndo kama ulivyosema kwamba chloride inatakiwa iwepo pia kwenye ni fluoride, yes, yeah.
No, so chloride. Fluoride. Okay? Kwa dawa ambayo tuna advocate ni dawa ambayo ina madini ya fluoride. Okay? Lakini kitu cha pili, angalia kwenye box lako hapo. Tunavyo vyombo vyetu vya ubora hapa kwetu. Angalia hapo kuna nembo ya TBS. Sawa?
TBS, shirika la viwango
Angalia kuna TBS hapo, angalia kuna hapo kuna madini ya fluoride. Na huwa zinaandikwa kabisa fluoridated toothpaste.
ya fluoride.
Ndio zinaandikwa namna hiyo.
Haya madini yana mchango gani au yana msaada gani kwenye issue ya kuhakikisha kwamba kinywa kinakuwa vizuri?
Sasa ndio nilikuwa nataka nijibu swali lako kuhusu ukali na nini, nilikuwa nataka niseme hapo. Kwa vitu vya muhimu kwenye dawa ya meno, cha kwanza ni madini ya fluoride. Hicho ndicho kitu cha muhimu. Baada ya hapo kuna viambata vingine sasa ambavyo watengenezaji wanaweka ili kuweza kukidhi mahitaji na fikara za wateja wao. Okay? Kuna watu ambao wanaamini kwamba wakisikia harufu kali ya karafuu hiyo ni dawa nzuri. Okay? Kuna wengine wanataka kunaweka ladha kama ile ya pipi ya kifua. Okay? Kuna wengine wanaweka strawberry.
Flavor hizo za
Hizo ni flavors ambazo watu wanaziweka ili kufikia matarajio ya wateja wao.
wateja wao.
Okay? Na kwa bahati mbaya hizi flavors wakishaziweka namna hiyo zinakuwa some sort of addiction. Mtu akishaanza kutumia ya flavor ya pipi kifua, ukimbadilishia akapata flavor nyingine, anaona kama hii sio nzuri, sio kama ile.
Sio kama ile ya
Anarudi kwenye brand yake ile iliyokuwa. Kwa hiyo wanaitumia pia kuhakikisha watu wao wanabaki kwenye product ambazo
zitengeneza.
wamewapatia. Kwa hiyo cha muhimu pale kuangalia, je, kuna madini ya fluoride? Yes. Hivi viambata vingine utachagua kulingana sasa wewe unavyojisikia kwamba wewe unafaa. Lakini wakati mwingine kwa sababu watu walisikia kwamba vitu vinavyotokana na mboga mboga labda au vinavyotokana na mizizi mizizi ni bora. Kwa hiyo wanatengeneza dawa wakasema kuna hebo. Umeelewa eh? Kwa mtu ambaye fikra zake zinampelekea kwamba labda hebo ni bora zaidi na nini, unaona anachukua ya design hiyo. Lakini vitu vya muhimu ambavyo vya kuzingatia, hakikisha dawa yako ina madini ya fluoride.
Ya fluoride. Okay, doctor. Tuondoke kwenye mswaki. Kuna wale watu ambao labda kijijini unakuta mtu anatumia labda kijiti kuswakia, mwingine anatumia mkaa kuswakia. Hivi vitu ambavyo watu wanavitumia utofu ule mswaki pamoja na hizi dawa ambazo umesema ziwe na fluoride, ndio? Ni rafiki pia au ni salama kwenye afya ya kinywa?
Okay, sawa. Kwa ujumla tunashauri kama unaweza kupata mswaki wa plastiki ni sawa, lakini yule ambaye kwenye mazingira ambayo hawezi kupata mswaki wa plastiki, mswaki wa kijiti ukitumia vizuri unaweza kufanya kazi tu vizuri. Okay? Tunajua jino hilo lina nyuso tano. Kuna upande wa mbele, wa nyuma, wa pembeni, lakini upande wa kutafunia. Hii miswaki yote wa mti pamoja na
Mkaa labda
hapana, yani wa mti pamoja na wa plastiki, unaweza kusafisha hizi nyuso zote, nyuso zote tatu, kwa maana ya pembeni na pembeni na juu.
wa plastiki.
Lakini katikati ya jino na jino Miswaki yote miwili haiwezi kusafisha katikati ya jino. Kuna kitu kingine tofauti inaitwa dental floss, ni kamba ambayo kazi yake ni kusafisha katikati ya meno.
Ya jino.
Japo mswaki wa plastiki unakuwa kidogo na advantage kwa sababu una brush brush, mtu anaweza akajitahidi kuingiza katikati kidogo ya meno na kuweza kusafisha. Kwa kama uko kwenye mazingira ambayo huwezi kupata mswaki wa plastiki, tumia mswaki wako wa mti kwa uzuri. Tumia muda wa kutosha ili uweze kukupatia uwezo mzuri wa kusafisha meno yako. Umedokeza hapa kuhusu mkaa. Mkaa sio kitu ambacho ningeweza kumshauri mtu yote atumie.
Atumie kusukia.
Yes. Usitumie mkaa. Mkaa unaharibu meno yako. Okay? Jino letu limeumbwa, unaona vile jiwe lilivyo, eh? Ndivyo ambavyo jino lako lilivyo. Kwa ukilisugua, maanake unapunguza layer kwenye jino lako. Na mkaa ni mgumu sana, unaposugua namna hiyo unapunguza layer kwenye jino lako. Mwisho wa siku utaanza kusikia mtu anapata ganzi kwenye meno, unasikia mtu analalamika kwamba akisikia mtu anakwaruza meno yake anasikia anafanyaje, anasikia kama mtu anakongua, unajua eh? Kwa kuna shida mtu anazipata baada ya kuwa anatumia mkaa kwa muda mrefu.
Hilo limekaa sawa. Kitu kingine ambacho ningependa pia mtazamaji ambaye anatuangalia aweze kufahamu. Tunajua kuna madhara ambayo meno yanakuwa yanapata, lakini ningetamani kujua ni aina gani ya either kama ni virus au nini ambacho huwa kinazalishwa kwenye meno, hasa mtu akiwa hafanyi usafi wa kinywa, ambacho ndo kinakuja kuleta madhara, mtu anapata labda vidonda na vitu vingine ambavyo vinakuwa mdomoni. Ni virus au ni nini hasa, kama daktari sasa utuambie hapo?
Okay, sawa. Sasa kama zilivyo sehemu zingine za mwili wa binadamu, wako kwa urahisi naweza kusema bakteria, lakini kuna cocktail ya mambo mengi, okay?
Ni bakteria.
Kwa bakteria hao hapo mdomoni ndio nyumbani kwao, wanaishi hapo hao bakteria, okay? Inapotokea kwamba unapokula vyakula vya sukari, okay? Wale bakteria humeng'enya ile sukari kwa ajili ya kujipatia nguvu na kuzaliana na kuishi. Lakini kwa bahati mbaya huzalisha tindikali. Ile tindikali inapokwenda kwenye uso wa jino humong'onyoa uso wa jino, na hivi ndivyo ambavyo mtu anapata kutoboka kwa jino. Sawa eh? Unajua wengine wanaamini kwamba kuna mdudu. Sasa unaweza kumng'oa jino la mtu afu anakuambia daktari, hilo jino limesumbua sana. Hebu nataka nimuone huyo mdudu aliyoko humo ndani. Hebu nisaidie, nataka nimuone tu huyo mdudu.
Nataka amuone mdudu ambaye yupo ndani ya jino lake.
Kumbe hakuna mdudu hasa ambao unaweza kumshikilia ukasema huyu ameanzisha, ila ni tindikali ambayo imemong'onyoa kwenye uso wa jino. Sawa, hivyo kupelekea kutengeneza shimo kwenye jino. Lakini kwa aina pili kubwa ya ugonjwa ambayo pia inasababishwa mdomoni ni magonjwa ya fizi. Magonjwa ya fizi husababishwa na wale bakteria walioko mdomoni ambao tumesema mle mdomoni ni nyumbani kwao. Okay? Lakini inapotokea kwamba hawajakuwa disturbed, haujawasumbua, hujikusanya. Na wanavyojikusanya ndivyo sasa huathiri fizi yako. Kwa kila mara unaposafisha unakuwa umewa disturb. Hawezi kudhuru mpaka wapate wakati wa kujiorganize. Sio kama unanielewa nikisema hivyo. Kwa unapokuwa umesafisha meno yako, umewa disturb, kwa unaanza upya.
Nakuelewa.
Wakati unaanza upya wewe unaendelea unakuwa na afya bora ya kinywa na meno. Kwa ujumla hicho ndicho ambacho kinatokea mdomoni na mtu anapata ugonjwa, especially haya makubwa mawili. Kwa magonjwa mengine sasa ambayo hayasababishwa na kuambukiza, hivyo sasa ni vitu vingine.
Okay.
Kama saratani, kuna watu ambao wanapata tu vidonda ambavyo vinatokana na kinga ya mwili yenyewe, kwa maana mwili wenyewe. Kwa hivyo kuna sababu zingine ambazo zinaweza kusababisha mtu awe na shida, lakini kwa kubwa hizi kubwa ambazo tunakutana nazo hospitali mara nyingi husababishwa na design ambazo tumezisema.
Mtazamaji, kama ndo kwanza unaungana na sisi, tuko na Dr. Daudi Mburuge ambaye anahusika na masuala mazima ya afya ya kinywa. Tunaendelea kuzungumza mambo mengi kweli kweli hapa kuhakikisha kwamba tunaendelea kukupa elimu wewe ambaye ulikuwa ufahamu namna gani ambavyo unaweza ukakitunza kinywa chako ili uweze pia kukiimarisha. Unajua kama daktari alivyosema kwamba kinywa ni kitu kimoja ambacho tunatakiwa tukisafishe na kiwe safi, kwa sababu sehemu yoyote ukienda kinywa chako kinakuwa kinaonekana. Dokta, tumalizie kwa baadhi ya vitu ambavyo tunaweza kuvizungumza. Kuna baadhi ya watu ambao wanajitahidi sana kutunza vinywa vyao, lakini the end of the day bado vinaendelea kutoa harufu. Yaani maana yake mtu anajitahidi sana, kama ni dawa anazingatia, anapiga mswaki mara mbili, lakini bado unakuta labda huyu ni general kila wakati kinywa chake kinakuwa kinatoa harufu, inawezekana toka yuko mdogo. Matatizo kama haya huwa yanasababishwa na nini?
Sawa sawa. Kama tulivyosema hapo awali kwamba mtu anapaswa kuchukua juhudi kujifunza, okay? Namna ambavyo anaweza kuwa na kinywa kilicho na afya, okay? Sasa kuna ambao tunakuja kujua kusafisha Vinywa vyetu tukiwa wakubwa sana. Kwa unachojua wewe tu kwa sababu ulimuona mama yako au baba anaingiza mswaki mdomoni anafanya fanya hivi, basi wewe hata ukumbuki namna inavyopaswa kufanya. Unachukua hivyo mswaki, unaingiza, lakini kusema kweli unafanya nini humo ndani kwa uhakika haujui unafanya kitu gani. Kwa unajikuta mtu anasafisha kinywa chake mara tatu, mara nne, mara tano kwa siku, lakini bado kinywa chake kinatoa harufu mbaya mdomoni. Okay? Sasa ili uweze kuwa na kinywa kilicho kisafi, unapaswa kusafisha. Pamoja na hivi vitu ambavyo nimesema unapaswa kuwa navyo, mswaki na kwa ambayo nimesema na dawa ya meno, unapaswa kujua namna sasa ya kusafisha kinywa chako. Okay? Ili uweze kusafisha kinywa chako vizuri, jambo la kwanza unapaswa kusafisha kinywa chako kwa kufuata mpangilio.
Kumbe kuna mpangilio wa kusafisha kinywa.
Okay? Kwa sababu meno yako mengi mdomoni, ya? Mtu mzima ana meno 32 mdomoni. Umeelewa? Kwa unaposema kwamba unayasafisha lazima ujue una meno 32 mdomoni. Kwa unapoingiza unapofanya hivi, sio kweli kwamba unayasafisha yote. Okay? Kwa tunataka uliattend hilo jino, jino kwa jino ili meno yako yaweze kuwa masafi. Kwa utasafisha kwanza kwenye sehemu yako ya nje ya meno. Kwa utaanza kwenye jino lako la mwisho kabisa. Utalisafisha jino lako la mwisho.
La mwisho.
Utakuja kwenye jino linalofuata. Taratibu safisha. Kama daktari hajakupatia any specific namna maalum ya kusafisha, unaweza kupika kuweka mbele na kurudi nyuma, na kama huna maumivu yote. Kwa kurudi nyuma namna hiyo, taratibu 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 mpaka kwenye jino lako la mwisho. Hilo ni taya la juu. Kwenye jino la mwisho ingia upande wa ndani wa meno, huko ambako ulimi huko, upande wa ndani na kwenye kusafishe mpaka kwenye jino la mwisho. Sawa? Ukimaliza safisha sehemu za kutafunia, maana unapong'ata unajua kuna mikunjo kwenye jino lako kwa juu. Unapong'ata vyakula huingia mle ndani. Kusafisha sehemu yako ya kutafunia. Ukimaliza kuna kamba inaitwa dental floss. Kuna kamba maalum ya kusafisha katikati ya meno.
Hiyo inauzwaje dokta?
Ingiza.
Ni bei ghali au ni
Sio bei ghali, iko tu. Ukienda sehemu ambayo wanauza, ukienda sehemu wanaweka dawa za meno, utakuta hapo na hizo kamba zipo. Kila kampuni nayo ya hizi za meno.
Okay.
Okay? Kwa chukua hiyo kamba, safisha katikati
Ya meno.
ya meno. Jambo lingine la muhimu ni kumuona daktari.
Kama unaona kabisa kwamba hali haiwi shwari.
Sio kama unaona, sio kama unaona. Unapaswa kumuona daktari. Yaani huna sababu, lakini unapaswa kumuona daktari hasa aweze kusaidia mambo yafuatayo.
Daktari.
Moja, inawezekana hausafishi kwa ufanisi. Unapokuwa usafishi kwa ufanisi, kuna kitu kinaitwa ugaga. Sawa? Yanakaa kwenye meno yako. Kuna bakaa fulani linabaki kwenye meno yako. Hilo bakaa huwa likibaki linakuwa mara nyingi, mara kwanza inakuwa nyeupe nyeupe hivi, ilikuwa soft, baadaye linakuwa gumu, linakomaa, linakuwa la njano, baadaye linakuwa leusi. Kuna mtu ambaye akicheka akifanya meno yake unaona kabisa kuna madude meusi yamekaa kwenye meno yake.
Yanatoka, yamekaa kwenye meno yake, okay. Sawa.
Umenielewa? Hiyo inaonyesha huyu mtu hawezi kusafisha meno yake kwa ufanisi.
Kwa ufanisi.
Na kisha kwa hivyo hizo fizi zake hata akisafisha kidogo tu anaona damu. Wewe unapaswa kumwona daktari aweze kukusaidia. Jambo la pili, huenda una shimo kwenye jino lako. Kuna meno ambayo yanaoza afu hayakupatii maumivu. Kwa ukiwa na shimo, mwenzako umekula zako nyama, manyama yamerundikana kwenye ile shimo la jino. Baada ya siku mbili tatu itaoza, itakupatia tu harufu mbaya. Hata usafisheje bado harufu mbaya utakuwa nayo. Kuna watu ambao sio watu, karibu watu wengi, sio rahisi sana mtu kutazama mdomo wake kila siku. Sijui kwako umeuangalia lini mara ya mwisho na kioo kabisa. Wadada kidogo wanajitahidi wao kidogo.
Na muda kweli sio. Maana yake unakaa kwenye kioo na unafungua kinywa unaangalia the way ambavyo mdomo wako.
Mara ya mwisho umefanya hivyo lini?
Na muda mrefu kweli.
Umeona eh? Kwa ni sehemu ambayo sio rahisi mtu kugundua unless kuna maumivu. Unaweza kuwa na kidonda mahali mdomoni. Sababu akiumi, wewe ukaendelea na shughuli zako tu na kushangaa unatoa harufu mbaya mdomoni. Tena kwa mtu ambaye usafi wake kinywa sio mzuri, amezoea kutoa damu mdomoni mara kwa mara, anaona ni kawaida tu. Umeona eh? Kwa unapokwenda kwa daktari anaweza kukusaidia kuona kwamba kwa hali ulionayo harufu yako mbaya inasababishwa na moja, mbili, tatu. Umeelewa eh? Kuna watu ambao meno yao yamerundikana. Unajua mtu meno yamejaa mdomoni kabisa, yani kama mahindi, pangana pangana vibaya vibaya. Hayo meno hayawezi kukufanya uweze kusafisha meno yako vizuri. Kwa sababu hata hivyo huwezi kuingia humo katikati hayo, unakuta meno matatu yamekaa namna hii. Hapa huwezi kujua kusafisha.
Kabisa.
Utapata tu harufu mbaya mdomoni kwa sababu yataoza hapo, yatatunza vyakula na utaanza kupata harufu mbaya mdomoni. Tunakadiria kwamba karibu 90% ya harufu mbaya mdomoni, harufu mbaya, mtu anapokusogea sikia harufu mbaya kutoka mdomoni.
Yeah.
Okay? Kuna asilimia zingine hizo chache zilizobaki ambazo ziko puani. Kwa mtu mwingine ana Ana vidonda kwenye pua, ana saratani, ana chochote kile kwenye pua, pua yake inatoa harufu mbaya. Na mtu sio rahisi sana kusema pua inatoa harufu mbaya. Wanasema mdomo unatoa harufu mbaya mdomoni.
Mdomo. Kumbe unakuta ni puani sana wakati mwingine.
Kwa saa nyingine mtoto, umewahi kuona mtoto ameingiza karatasi kwenye pua. Imekaa huko sijui for how long. Lakini mtoto akisogea harufu mbaya sana mdomoni. Kushangaa hii sio shida ya watoto, amekuwaje? Baada ya kugundua kwamba kuna karatasi ameweka, unakuitoa namna hii harufu yake ni kali, hujawahi kabisa kuisikia. Lakini wakati mwingine mtu anaweza kuwa na kidonda kwenye koo. Sawa? Kidonda kiko kwenye koo, sio mdomoni, kiko kwenye koo.
Lakini si anapumua wakati
Lakini anavyoongea, anafanyaje, ile harufu inatoka.
inakuwa inatoka. Okay, dokta, tumalize sasa na swali moja la mwisho. Kwa wale ambao wanashiriki tendo la ndoa kwa kutumia kinywa, wako hatarini kiasi gani? Na wanaweza wakaafektika labda na bakteria wa aina gani kama mtu ambaye umebobea kwenye masuala ya kinywa?
Labda tu niseme
Au limekuwa swali gumu kidogo?
no. Nafikiri tu namna ambavyo sasa taharuki.
Okay, sawa. Tuwaweke sawa tu kwa sababu vijana wengi siku hizi wamekuwa maridadi. Yaani wanaona kufanya kitu kama hichi ni umaridadi, lakini pia tunataka tujue aidha vinywa vyao vinakuwa kwenye hatari kiasi gani au wanaafektika vipi katika wakiwa wanashiriki kitu kama hichi.
Sawa. Jambo la kwanza lazima tunafundishwaga tukiwa nasari. Viungo na matumizi yake.
Yeah.
Si ndio? Huwa tunafundishwa mkono kwa ajili ya kufanya nini, mguu kwa jicho linafanya kazi gani, tunafundishwaga hiyo, lakini baadaye tutajisahau.
Yeah. Kila kitu kina. Yeah.
Jamani, kila kiungo kimeumbwa kwa kusudi maalum.
Kabisa.
Via vya uzazi vimeumbwa kwa sababu ya uzazi.
Yeah.
Hivyo baadaye tulivyokosa kazi ya kufanya, tukafanya pia ni sehemu ya starehe. Lakini kwa sababu wanyama wengine wanafanya kwa kuzaliana tu. Ukiona wanafanya hivyo anataka mtoto.
Kabisa ni kweli. Yeah.
Ndio shughuli imeishia hapo.
Kabisa.
Inapotokea sasa tunatumia mdomo, maana yake tumebadilisha matumizi. Niliposema hapo awali nilisema kwamba wako bakteria ambao wanakaa kwenye maeneo tofauti tofauti. Sasa hivi fikiria mdomoni umeingiza bakteria ambayo alikuwa anapaswa kukaa sehemu ya sehemu ya uke. Umemtoa umemuingiza mdomoni kwako.
Mdomoni kwako inakuwaje?
Umenielewa eh? Au sehemu ya ume ameingia kwenye mdomo wako.
Kwenye mdomo.
Kwa hiyo tunaona sana ongezeko kubwa sana ya saratani sasa za mdomo na koo. Kwa nini? Kwa sababu unakuta yale magonjwa ambayo wale vimelea ambao vingesambazwa kwa njia ya kujamiiana sasa pia viko mdomoni.
Mdomoni.
Kwa mfano unapata bakteria ambao wanasababisha saratani ya shingo kizazi. Our human papilloma virus. Sawa. Unakuta sasa yuko mdomoni.
Ni hatari.
Chances kwamba huyu mtu anaweza kupata pia saratani ya koo ni kubwa zaidi.
Saratani yako.
Sio kama tunaelewa. So hivyo tu na mtu anakuta anapata fangasi.
Fungus, yeah.
Yeah. Ubaya mwingine ni kwamba mambo haya hufanyika kwa siri.
Kabisa.
Na wachache ukaguana, mkagua mwenzako kabla mjaanza, muangalie wewe uko sawa sawa au sio sawa sawa. Inakuwa kidogo changamoto kidogo. Kuna kuta saa nyingine mtu ana kidonda, nini, unanyonya, unafanyaje? Sio jambo ambalo sio jambo zuri. Kwa mimi ningewashauri watu, kama bado unamuomba Mungu uishi maisha marefu, achana na hiyo mambo.
Mambo ya kubadilisha matumizi ya viungo vyako, si ndio?
Achana na hiyo mambo, achana mambo. Tuna uwezo wa kuelewa na kuchambua kwamba kitu gani kinapaswa kufanya matumizi gani. Jua tu kwamba unapobadilisha matumizi lazima kuna madhara yanatokea. Sasa kwa sababu tunafanya kwa ajili ya saikolojia, saa nyingine huko kwenye emotions, unalazimishwa kufanya jambo fulani, wengine unakuta umefanya hilo jambo, jua kuna madhara utakutana nayo. Na mara nyingi watu wakishakutana na madhara hawayatangazi ili wengine wajue. Wanapambana hivyo, wanapambana, ukishindwa unakwenda kufia na ndugu zako huko, basi kuisha habari yako.
Unakaa nayo kimya kimya alafu unazidiwa.
Asante. Kwa hivyo ni washauri watu usitumie mdomo. Msitumie mdomo kwa ajili ya kufanya
Kushiriki tendo la ndoa kutumia mdomo sasa tuseme hivyo.
yes, usifanye namna hiyo. Kuna madhara kwenye kufanya hiyo.
Ndio. Huyo ni Dr. Daudi Mburuge anakuambia kwamba usitumie mdomo kushiriki tendo la ndoa. Wale vijana ambao wanazidisha umaridadi kwenye tendo la ndoa, ameweza kutuweka sawa kabisa na ameweza kusema kwamba unaweza ukapata saratani, lakini pia unaweza ukapata bakteria hao ambao wanaweza wakasababisha ukapata madhara makubwa sana. Dokta, mimi nikushukuru sana na
Ungependa kutupata, sisi tuko hapa Arusha, mahali panaitwa Njiro. Njiro hapo relini, karibu na nyuma tu ya Peps. Na tunaitwa Delight Dental Clinic.
Unaweza kutupata kwenye social media zote, ukiandika tu Delight Dental Clinic utatupata hapo. Lakini pia kama unaweza kutaja namba ya simu.
Sawa, hamna shida, wapatie vijana.
Yes, unaweza kutupata kwa namba ifuatayo 0736 23 00 63, 0736 23 00 63. Ukipiga simu hiyo unaweza kutupata na tukupatia maelekezo zaidi.
Asante sana dokta, na karibu tena ndani ya studio za iaamediatz.
Asante, nashukuru sana.
Ni Dr. Daudi Mburuge huyo kutoka Delight Dental Clinic hapa hapa Njiro jijini Arusha. Tumeweza kuzungumza naye mambo mengi kweli kuhusiana na afya ya kinywa. Kikubwa ni kwamba ni kuzingatia vile vitu ambavyo ametueleza, lakini pia kama una chochote unahitaji kuzungumza naye, mawasiliano ameshatoa, lakini pia katika mitandao ya kijamii ameshakwambia wanapopatikana, unaweza ukapata huduma hiyo wakati wowote 24 hours.